Bana, karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelee kuzichakata na kuzichagiza taarifa mbalimbali za kimichezo, ikiwa ni kuelekea katika wiki ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mnyama Simba kituo kinachofuata ni dhidi ya Stade Malien, lakini Young Africans kituo kinachofuata ni dhidi ya JS Kabylie kule nchini Algeria. Lakini hapo jana Young Africans mara baada ya kufika katika uwanja wa ndege wamekalishwa masaa 4. Pengine hili limekuwa ni kama gumzo linaloendelea huku nchini Tanzania, lakini Luis Jose Miquissone ametuma ujumbe katika kikosi cha Simba ya kwamba nirudi huko. Hii imekuja ni mara baada ya Fukutu kupoteza mchezo wao dhidi ya Petro de Luanda, lakini Simba nafasi ya kufanya vizuri tena dhidi ya kocha mpya ama meneja Dimitar Pantev ipoje? Nipo na ALLY BONGE hapa. She, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vizuri?
Tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Mambo yanasonga.
Mambo mdogo mdogo. Tupo mjini.
Dar es Salaam kidogo hali imepoa poa.
Hali imepoa ila joto ndo limeanza sasa.
Joto linaongezeka.
Joto limeshika hatamu. Ila si wakazi wa Dar es Salaam tushazoea, ndo wakati wake huo.
Hii hali tumeizoea.
Tushazoea.
Bana, tuanzie na hili nafasi ya Simba kufanya vizuri kimataifa, na kesho anaondoka kuelekea Mali kuwavaa Stade Malien, na hii imekuja ni mara baada ya kocha Pantev ama meneja Pantev kuonekana kile ambacho anakifanya Simba, wengi mashabiki wa Simba mlizishi nacho.
Mimi si mmoja kati yao unawasema. Mimi siko kwenye hilo kundi. Mimi ni mtu ambaye na haki zangu timamu na ninajua nini maana ya football. Kwa hiyo mimi siwezi, mimi sina lawama na mwalimu, simlaumu mwalimu. Mimi simlaumu mwalimu. Simlaumu mwalimu kwa sababu hii mechi ya pili naona amejaribu kutengeneza kitu mpango siku ile haukutiki. Lakini baadaye baada ya kubadilisha timu tukapata matokeo. Lakini mechi ya juzi mpango ulitiki kwa asilimia 80 au 90, zilibakia 10 tu mpira ukawa kwenye nini? Kwenye nyavu. Kwa sababu timu ilicheza vizuri, nafasi tulipata. Unaelewa? Na mpira tu kuingia kwenye nyavu. Lakini kilifanyika kila kitu. Na mashindano yale ukitaka kujua ni magumu, angalia wa jamaa nafasi walizopata, afu angalia si nafasi tulizotengeneza. Kwa kuwa tuko kwetu tulipata nafasi 4 karibu. Lakini hatukufanikiwa kuweka mpira ndani ya kamba. Unaelewa? Lakini timu ile ile ambayo wanasema haina striker ndio inatengeneza nafasi. Uone kama tungefanikiwa zile tatu tulizokosa au nne, tungepata mbili, angekuwepo haya kumlaumu mwalimu. Sio angeonekana mwalimu mwenye akili zake timamu. Tumecheza na timu ambayo ngumu na tumepata matokeo, hatukuweka striker na tumepata matokeo. Unaelewa? Mimi simlaumu mwalimu, alikuwa yuko sahihi, ila tu na siku zote mimi nilikuwa nikisema hapa na wewe, kuna kwenye football kuna kitu kimoja, kuna mtu anaitwa Mama Bahati. Mama Bahati mzee, kama hakuwa kwako utafanya kila unalofanya mpira ukae kwenye.
Simba mlikosa bahati.
Tulikosa bahati siku ile. Bahati haikuwa yetu. That's all. Hakuna lingine lolote. Yaani Mama Bahati siku ile hakuja upande wetu. Hakuwepo kwa upande wetu. Lakini tungepata bahati, Mama Bahati hakuja kwetu. Mbona watu watatu kavu wale, afu kila mtu angeshangaa.
Mechi ya tatu, kumbuka mnacheza nyumbani, hamjapata ushindi na si kawaida ya Simba.
Ni kweli. Ni kweli. Wanachosema ni kweli, ndio football ilivyo. Ndio football ilivyo. Mimi najua mpira, siwezi kushangaa hilo. Mimi shangaa hilo.
Na unafikiri hizi kelele za mashabiki wengi wa Simba wameibuka na hisia kali sana kuhusiana na timu yao kuto kufanya vizuri mechi ya kwanza ya makundi?
Kwani hatujawahi kupoteza mechi ya kwanza na tukaenda kwenye kundi.
Historia ya Simba mliwahi kufanya vibaya mwanzo.
Sasa nini kinawashangaza? Kwa sababu kuna msimu sisi tulianzaga hivi hivi na tukasonga. Tenda sisi.
Tandika Uloya goli 7 hapa Benjamin Mkapa, bypass nje ndani.
Sasa wanashangaa nini? Mimi ndo maana nakwambiaje, mimi binafsi sina lawama na Simba, simlaumu mtu yoyote kwenye ile timu. Simlaumu Mpanzu, simlaumu ule dogo ule Morris, simlaumu mtu yoyote. Najua tu mpango wa mpira ndio jinsi ulivyo ule. Siku ile sisi hatukutakiwa kushinda. Yaani ilikuwa mpango wetu, Mungu hakutaka sisi tushinde. Ilikuwa bahati yetu siku ile.
Maneno yamekuwa mengi kwamba performance hii ya Simba, pengine ile historia ya Simba kufika robo inaweza sijitokeze mwaka huu.
Pia kama itakuwa hivyo, itakuwa sawa pia.
Kama itakuwa
Kama itakuwa hivyo unavyosema, itakuwa sawa pia. Sababu angalia timu yetu sisi ilivyo. Ni timu mpya kabisa. Timu mpya. Masini ya mle watu ambao wamecheza muda mrefu unawatafuta. Kiachana Shomari Kapombe, yani sidhani kama kuna mwingine atafikia umri wa shiriki Kabumbu kwa mashindano haya. Hata kama itakuwa hivyo ndio sema, lakini sitaki kuliamini hilo. Mimi naamini sisi tutafuzu. Sisi tutafuzu.
Rahisi namna hiyo.
Sio kirahisi, tutafuzu kwa ugumu. Wewe sema kirahisi. Si hatufuzu kirahisi. Tutafuzu, lakini tutafuzu kwa shida. Tutafuzu kwa mbinde, tutafuzu kwa jasho.
Na mechi inayofuata ni dhidi ya Stade Malien.
Ndio.
Ugenini.
Sahihi.
Stade Malien ambaye ametoa sare na Experience nyumbani kwake.
Ndio nini sasa mpira unaangaliwa hivyo? Kwa sababu katoa suluhu na Stade Malien ametoa suluhu. Mpira uangaliwi hivyo.
Inaonyesha kwamba
Nisikilize, ngoja haionyeshi chochote, mpira uko hivyo. Sisi tunaweza kushangaa, tunaweza tukaenda kushikilia bomba tukasuluhu au tukamtia mtu kidude na tukaona ushindi hapo. Hey. Sasa hutaki au? Au unaona ninachokisema kwamba hakiwezekani kwenye mpira?
Na hapana, the football inawezekana.
Kwenye mpira inawezekana hiyo mzee. Sio unaweza kushikilia bomba wakati tukasuluhu.
Kaja Dar es Salaam.
Tukamtia mtu kidude au tukamtia mtu chuma mbili ndio pointi ngapi? Kundi lile bado gumu. Yaani mpaka sasa hivi huwezi kusema nana.
Wengi wameshamkatia tamaa tayari Pantev, ndio maana ukiuliza wengi
Nisikilize bwana, hao akili hawana hao. Wana wote hao makonde hawajui mpira hao. Yani hao wanapiga kelele ukiangalia ukiangalia idadi yao utakuta 10 15 wa makonde.
Mpira wajui.
Wanaojulia wapi?
Kwa mashabiki wengi wa Simba
Sio, sijasema mashabiki wengi wa Simba wa Makonde.
yani
Mashabiki wa Yanga ndio wengi Makonde. Mimi nazungumzia hao ambao wanazungumzia ambao wanaozungumzia kutaka kumlaumu mwalimu. Ukiwapima ukienda kuangalia watakuwa wengi wa Makonde ambao wanashabikia Simba.
sawa, lakini ni mashabiki wa Simba.
Ndio.
Kwa hiyo na tafsiri yako ni kwamba hawajui mpira.
Hao wanampigia kelele mwalimu. Kwa sababu unajua sisi tumegawanyika. Tunaojua mpira, washamwona kuna mtu wa Simba anajua mpira na mwalimu. Wanaolaumu wote wale mwenzangu na mimi ambao hata wajua wao umeendelea kufuata upepo tu. Simba yetu, Simba yetu, lakini football ukimuuliza football hata sheria 17 za mpira zile kuzijua.
Lakini performance ya wachezaji wako namna ambavyo wanacheza wanaonyesha mwanga kwamba
Sisi tumecheza vizuri babu. Mtu ambaye ameniangusha mechi ile ameingia akashindwa, yule mtoto mfupi yule nani cha sasa.
sana.
Yule ndo kidogo ameingia kama hayupo mchezoni. Lakini ukiangalia timu yote amecheza vizuri. Yule Budo kacheza vizuri, Mpanzu kacheza vizuri, watu wote wamecheza vizuri. Nani ambaye kucheza vizuri? Mpanzu anasema kucheza vizuri kwa sababu kakosa magoli. Ndio tunasema kucheza vizuri.
Tuachane na hilo. Baada ya mechi kumalizika, pressure ilikuwa kubwa sana. Luis Jose Miquissone akatuma ujumbe. Kaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, sidhani kama uliuona, akisema kwamba vipi nirudi huko, alafu akaweka emoji vya kucheka. Hiyo imekuja mara baada ya Simba kupoteza mchezo dhidi ya Petro. Ni kama Luis hii pressure aliiona na kinachoendelea alikiona. Ujumbe wa Luis unamaanisha nini?
Haumaanishi chochote. Yeye amefanya hivyo kama kutaka kusherehesha tu. Yaani haimaanishi chochote. Mimi naamini kama ulivyomwona Chama kafanya yake Simba, muda umeisha, alikadhalika na yeye amecheza Simba, muda wake umekwisha. Aendelee na shughuli zake, Simba iache kama ilivyo. Sisi tuna watu ambao wana uwezo sasa hivi, unafanya na yeye kuna uwezo, watu wana uwezo kuliko wa kwake sasa hivi. Sisi
Unaamini kweli bado Luis anahitajika?
hatumhitaji sisi.
Ama
Hatumhitaji huyo. Luis anacheza nafasi ya nani?
Yeye Simba lakini akina Luis ilifanya makubwa
Ndio ya namu wao wamefanya ya kwao, muda wao umeisha. Si ndio wanazungumzia kina Chama?
kina Lali Bwalya.
Yaani wao wamefanya ya kwao, Simba ya kufanya muda wao umekwisha. Zama zao zimeisha. Umeelewa? Yaani zama zao zimekwisha. Si hatumhitaji Miquissone sasa, hatumhitaji Chama, hatumhitaji mtu yote ambaye alishapita Simba.
Kina Morris wanatosha.
Wewe hebu niambie wewe unaonaje watu?
Morris Abraham.
Unaonaje wewe? Uwezo mdogo.
Simba ya moto.
Tunatengeneza timu. Timu bado haijakaa. Naamini huyu Demita akaa na timu miezi 6 7 mbele.
Kuna watu ambao wamesema kwamba kama Pantev atashindwa kupata matokeo kule, basi amkute kama aliyomkuta Fadlu, asirudi tena.
Si hatuna mambo hayo. Si mambo hayo hatuna. Hamna hivyo. Yaani kwa sababu tushindwa kupata matokeo ndio Simba anamfukuza mwalimu.
Yaani kwamba aondoke mazima.
Unajua nikwambie, timu ingekuwa idominate, timu haichezi. Umeelewa mzee? Timu ingekuwa haichezi, haitengenezi nafasi. Hata hao viongozi nao wana masuala ya kujiuliza. Lakini timu inatengeneza nafasi. Mpira tu ndio unachelewa kuingia kwenye nyavu. Na mechi ya juzi mimi hatuwezi kulaumu mtu.
Kwa hizi kelele unadhani Pantev ataonyesha tofauti mkubwa sana mechi dhidi ya Stade Malien?
Lazima.
Na kwa sababu amezisikia
Na hawezi kosa kujisikia. Sasa ametoka pale wandazimu kibao alikuwa anamzomea wachezaji wa mpira. Au wewe kuona?
Nimeona.
Machizi wale mimi nawaita wote.
Hata kama Kiswahili hajui lakini ile ishara ameiona.
Ameona kabisa kwamba watu wamechukia. Lakini watu ambao akili hawana na hawajui mpira, wale watu walikuwa kama sijui 25, sijui ngapi wamekaa hivi. Sio watu wengi. Yaani ingekuwa na maana kama klabu kwa Simba ndio wanapiga kelele. Lakini wenye kizazi timamu umeona hii this is a football. Tumecheza na kutosha, nafasi tumepata, tumeshindwa kuzitumia.
Kwa Pantev atakuja kitofauti sana kulingana na ile pressure.
Kwa pressure ilikuwa hapo, afu ile mechi ya away lazima atakuwa na game plan, sio hii ambayo ameanza nayo Dar es Salaam. Kule away atakwenda kivingine.
Wanasema game plan iliyotumia Dar es Salaam ya kudefense zaidi, sio kushambulia kwa kuto kuanza na striker halisia.
Kwani ile ndio ilikuwa plani yake, na wewe umeona kwamba sisi tumezuia siku ile, tuko tunazuia sisi. Hawa si maneno ya watu ambao hawajui mpira. Sisi hebu nikuulize wewe, sisi tulizuia siku ile. Tukawa tumejipanga kwa ajili ya kuzuia. Timu ilikuwa inatengeneza isogei.
Kwa nini hamkuwa na namba 9 halisia?
Tumeingia mara ngapi kwenye D?
Kwa nini hamkuwa na namba 9 halisia?
Ndio mpango wa mwalimu ule. Na amedeclare baadaye amesemaje? Mimi naijua ile timu ina watu wagumu, ina watu wazito na watu warefu pale katikati. Ni rahisi kuwazuia watu warefu wenzao, ndio maana nikamwekea watu wadogo chini ili wawasumbue. Na mpango ulitiki.
Sio kama ndio kimewachelewesha kupata goli.
No. Hamna hicho kitu mzee. Mimi mwalimu nilimuelewa na alipokuja kusema baadaye mimi ndo nikamuelewa kabisa. Kwamba mimi nilikuwa na plani ile kwa sababu wale watu ma center back wao ni na kwa tumeona. Si umeona jamaa yule kama mwalimu yule refa alikuwa ananisa, alikuwa anampa kadi nyekundu yule. Yule center forward mwenyewe. Kama refa angekuwa anasimamia sheria 17 za mpira ipasavyo, yule alikuwa anakula umeme mapema tu. Kwa sababu alishindwa kuwadhibiti wale watu walikuwa wanafanya chini, na ndio ulikuwa mpango wa mwalimu.
Sahihi. Ali, tumezungumza sana Simba na mechi yao ambayo inafuata dhidi ya Stade Malien. Young Africans jana ameelekea Algeria na amefika kufika, lakini amekutana na kasumba kukalisho ya poti masaa 4. Pengine hizi ni hujuma kuelekea mchezo wenyewe dhidi ya JS Kabylie.
Inawezekana kwa sababu ujue mpira wa Kiafrika ndio staili zake hizo. Inawezekana walifanya hivyo kwa yaani ilitokea kwa bahati mbaya, walifanya kwa makusudi kuwachelewesha labda wasipate muda wa kwenda kufanya mazoezi. Mpira wa Kiafrika ili ufanikiwe lazima uwe umejiandaa na hivyo vitu vyote. Sisi hatulalamikaje, sisi tunafanyiwa sana ile mambo.
Zaidi hapa.
Simba sisi tunafanyiwaga sana, ila kwa sababu ya ukongwe wetu tuliokuwa nao usikii tunalalamika, lakini ndugu zetu kwa sababu wao ndio upcoming wanakuja, wana haja ya kulalamikia hayo mambo.
Mechi ilikuwa ya Morocco,
Lakini sisi kuna haja kufanyiwa sisi hapa.
ilikuwa dhidi ya Morocco kule ya RS Berkane.
Kuna mtu analalamika? Ilikuwa gumzo. Tumefanyiwa hujuma na twende tukapige, tumepiga game hivyo. Lakini sio kwamba ikawa ndio story mnaanza kujitengenezea mazingira. Mkifungwa muonekane eti mmefungwa kwa sababu mmecheleweshwa mabegi. Mabegi hayachezi mzee. Wanaocheza ni watu uwanjani.
Wameshindwa kufanya mazoezi, wataweka
Ndio nini ushafanya? Subiri bwana wewe, subiri bwana. Wameshindwa kufanya mazoezi leo.
jana, leo Jumatatu
Leo hawafanyi mazoezi.
fanya mazoezi. Pengine ukifika tu lazima wachezaji wapumzike, mwili urelax,
Mpira hamnaga hivi. Sasa ndio huo wamepewa muda wa kupumzika na wamerelax, leo wanafanya mazoezi. Jana sio wameshindwa kufanya mazoezi. Wamerelax. Leo wanafanya mazoezi, waseme sababu.
lakini kanuni haipo hivyo.
Sawa. Kanuni ziko hivyo, lakini kwenye ukishakuwa unakwenda vitanda kujiandaa na kila kitu. Mzee, kwenye football Afrika hivi vitu vya kawaida. Wasiegamie huko wakataka kuja kutuongopea kwa sababu wakifungwa wajasema wamecheleweshwa mabegi yao. Afrika ili ufanikiwe kwenye mpira Afrika inabidi ujiandae na hivyo vitu vyote. Yaani uvizoee hivi viwe sehemu ya maisha yako.
Sema unamuona akienda kupata ushindi ugenini.
Sioni.
ALLY BONGE, kuna timu 4 za Tanzania zinashiriki michuano ya kimataifa. Nani unaona anatoboa, nani muone hatakutoboa?
Saizi kusema mapema. Mechi imecheza moja moja. Tumecheza
Viwango umeviona vya wachezaji na timu umeziona zilivyoboreshwa.
sisi wote tuna nafasi. Kwa sababu Azam anaweza akashinda, hali kadhalika na ndugu zangu wa Singida.
Mbele ya Ziki.
Ndio nini sasa? Kwani Azam hawajafungwa hapa, ni Yanga hawajafungwa na Azam, Aziz Ki yuko ndani. Aziz Ki ndo nani bwana?
Wydad imetoka klabu bingwa Afrika na ni vikombe ligi ya vilabu ya Afrika vya dunia.
Ndio nini? Ndio nini kwamba ndio fanya hivi?
Kama anaweza ni wagumu kuwadhibiti.
Huo ugumu ni kweli, ugumu anao. Kwa sababu hiyo timu unaizungumzia sio timu ndogo Afrika. Umeelewa? Sio ndogo, hiyo ni giant ya Afrika. Timu kubwa hiyo Afrika. Kwa maana hiyo hata Azam wenyewe wanakwenda tunasema ndio watashinda, lakini wasiende wamejilegeza. Waende kama kweli wanataka washinde, wajidhatiti kweli kweli. Waende wakacheze mpira, watengeneze fitina zote za nje na ndani ya uwanja, wanaweza wakatoboa.
Singida nao
Hali kadhalika na Singida pia.
unaona akitoboa.
Mzee.
Bana Ali.
Yanga siwaoni bwana.
Yanga ndio waoni kabisa.
Siwaoni kabisa.
Yanga wameonesha katika hatua ya kwanza wameweza kushinda, umesema waoni.
Anapasuka.
Hawa wawili ambao wamefungwa umewapa nafasi.
Mimi nisikilize. Hawa sio wanakuja huku nyumbani hao. Hao wanakuja nyumbani mzee, nyumbani nyumbani. Umeelewa? Nyumbani ni nyumbani. Nyumbani kwako unauza, watu wanakuja kila kitu wanatumia cha kwako. Yaani wewe kama utashindwa kuwafunga utashindwa kuwafunga wewe tu.
Nyinyi mlishindwa.
Lakini kama wana sisi mzee, unajua watu hawaelewi. Wewe utakuwazungumzia Petro de Luanda. Watu hawajui. Unajua mimi kabla ya kuangalia mechi nilikuwa nawaambia watu, naambia nyinyi hivi timu ndio kwenda kucheza nao, nyinyi mnaona mechi nyepesi. Hii timu mnaijua?
Na walisema kundi lenu ndio jepesi.
Nisikili, hamna kundi jepesi mzee. Hamna kundi jepesi, watu hawajui tu. Petro de Luanda sio timu ndogo Afrika. Petro de Luanda kashamtoa Ahly yule.
Petro.
Kashampiga Ahly, kashamtoa zama nani robo finali, kashamtoa nani Mamelodi yule.
Petro.
Au nyewe mjui?
Najua hilo.
Sasa mnasema timu ndogo hii. Petro de Luanda sio timu ndogo. Vigogo wote unaojua Afrika washakaa pale. Sio timu ya kuchezea ile. Ili watu hawalijui, sio wamejisaulisha. Na ndio maana si hata mimi hata walifunga goli moja jana, mimi sikushangaa.
Ukushangaa.
Sikushangaa kabisa kwa sababu ile timu sio timu ndogo jamani.
Lakini nyewe mlisema kwa Mkapa hatoki mtu.
Hayo si hizo si slogan tu za maneno ya mdomoni hayo. Unapokwenda mimi nasemaga kila siku, unajua mpira utafanya, kuna siku atatokea mtu atakukalia kwenye reli kama vile umeona. Tumehangaika hatujafunga, wao mpiga shoti moja tu on target imekwenda imekuwa imemgonga beki, deflection imekwenda imekuwa goli.
Bana Ali, tuweke nukta kwa leo. Shukrani sana ndugu yangu.
Asante ndugu. Asante sana.